Unajua kwa nini alimfunga kinywa? Kinywa cha Zakaria kilikuwa kina hujumu maombi yake. Huku anaomba, huku anasema hivi. Huku anaomba Mungu nipe mtoto, huku akitoka anasema lakini mimi ni mzee. Huku tena Bwana nipe mtoto, akitoka nje anasema lakini mimi ni mzee. Malaika Gabriel akasema dawa yake sasa. Unajua ungekuwa bubu tangia umeomba. Sawa, yaani ulipomaliza tu maombi siku ile au tulivyokuombea tangia siku ile saizi huenda miujiza mingine ingekuwa imeshatokea. Tatizo unayahujumu maombi wewe mwenyewe kwa kauli zako. Huyu jamaa anaambia hivi, maombi yako yameshasikiwa mbele za Mungu. Sasa unaenda kupata mtoto kama vile ulivyokuwa unaomba. Anaanza tena kuongea. Kivipi? Ulivyokuwa unaomba ulijua kivipi? Ulikuwa unaomba vya nini kama ulijua haiwezekani? Wewe Zakaria ndio umekuwa sababu ya utasa huu, kwa sababu huwa unayahujumu maombi kwa mdomo wako mkubwa sana. Mdomo ni mkubwa kiasi kwamba unaongea mpaka unahujumu maombi. Sasa kuanzia leo, ili jambo liweze kutimia, mimi Gabriel nasema ufunge kinywa, ufungwe, uwe bubu mpaka litakapotimia. Hata kama bado siku moja, bado unaweza ukahujumu tena. Ufungwe tu mpaka azaliwe kabisa huyu hapa. Sasa tunakufungulia haya hujumu sasa, ushachelewa. Unanielewa vizuri?
Amen.
Tangia tumeanza kukuombea vinaishiaga wapi? Huwa unatuhujumu wewe. Unatuhujumu hapa, tunapoteza muda kwa sababu tukitoka tu hapa unayoongea kama tu watu ambao hawana matumaini, kama watu wasio na Mungu, kama watu ambao wamekata tamaa. Tunajiuliza, si umetoka kuombewa wewe? Mbona umekata tamaa kama sisi wenyewe hatujaenda kwenye maombi? Sasa umeenda kufanyaje? Umeenda kumjaribu Mungu? Muulize mwenzio, umehujumu mara ngapi? Kuna watu wanahujumu uchumi wa nchi, kuna watu wanahujumu uchumi wa mbingu. Kwa sababu ngoja tufanye hivi. Nguvu ya Mungu imeshashuka, imeanza kazi, wewe unaihujumu. Hiyo si imepotea hiyo. Unajua ni mara ngapi labda huyu mama alikuwa anashika mimba alafu huyu jamaa anaongea ovyo. Alafu ile mimba inafanyaje?